Tanzania, karibu sana kwenye Ize TV. Leo hii tuko Kimondo Museum hapa tuweze kujifunza vitu vingi kuhusiana na kimondo chetu hapa. Kuna mambo mengi sana ya kujifunza hapa kwenye kimondo, moja ya vimondo vikubwa sana barani Afrika pamoja na ulimwenguni kote. Karibu sana uwe na mimi upate mawili matatu kutoka Kimondo Museum. Karibu sana. Okay, kama unaona hapa ukumbusho. Sogea, sogea. Sogea kabisa, sogea.
Ukumbi wa onyesho la mila.
Ukumbi wa onesho la mila. Ukumbi wa onesho la mila. Ndani tuzetu.
Karibuni.
Asante sana.
Kwa majina fresh inakuwaje?
Bwana, mambo vipi?
Karibu sana.
Bwana, mimi niko fresh sana. Unaitwa nani?
Hapo mimi kwa majina naitwa Robert Mwalwajo, ni mwongoza wageni wa kujitolea Kimondo cha Mbozi.
Okay.
Karibu sana.
Hongera sana, unajitolea?
Najitolea.
Bwana wewe.
Karibu.
Hongera sana.
Asante, karibu sana.
Na kitu gani kilikufanya ujitolee kwenye shughuli kama hii ya mila na desturi?
Mila desturi kwa sababu pia mimi nimesomea mambo ya utalii, tourism and heritage management kwa baada ya kuhitimu. Nikaja hapa tunaendelea kupambana. Karibu.
Bwana, mimi nikupe hongera sana.
Asante, karibuni.
Okay, tunaanza na nini hapa?
Sasa hapa tunazo sehemu ya kwanza. Kwanza ni sehemu ya maonyesho. Hii kwa ujumla ni makumbusho, lakini hii makumbusho yetu tunasema ni onyesho la kimila.
Okay.
Hivi vinaonyesha vitu vya kiutamaduni, kwa maana hiyo vitu vya kimila vimepatikana kutoka maeneo tofauti tofauti ya mkoa wetu wa Songwe.
Okay. Okay.
Hapa ni zama za mawe, muda wa mwisho, muda wa mwisho, na hivi vitu hapa vimepatikana kutoka eneo moja, kijiji cha Nkangamo, ambapo kuna hii michoro ya miambani inapatikana kijiji cha Nkangamo.
Zama za mawe.
Hizi ni rock painting wanaita, michoro ya miambani ambayo ilikuwa na ishara tofauti tofauti kuashiria kwamba watu wanafanya shughuli gani, walikuwa wanafanya nini. Miongoni mwa jamii zilikuwa naishi hapa ni wale wawindaji na wanaokusanya matunda, hunters and gatherers, walikuwa na
Hunters and gatherers, okay.
wao wanakusanya. Lakini unawezaje kujua kupitia mawe? Kwa sababu haya mawe ni mawe kwa wanachonga, mara nyingi wanaita flex, walikuwa wanachonga kwa ajili ya kupata visu na nini. Unaona kuna vipande vya viungo hapo, kuna maganda ya mayai mengi ni ya ndege. Hivi vyote vilikuwa vimepatikana hilo eneo moja la kijiji cha Nkangamo. Kwa ujumla hapa ni zama za mawe ula wa mwisho.
Okay. Bana we. Nashukuru sana.
Sawa, tuende sehemu nyingine.
Okay. Tuhamie hapa, tuhamie hapa.
Hapa ni zama za chuma.
Zama za chuma.
Ni zama za chuma, kwa maana hiyo kwamba zama za chuma ni ushahidi wa miaka ambayo umepatikana kutoka zama hizo, lakini hii ilikuwa inatumika kama nyenzo wanapofanya shughuli ya uyeyushaji chuma kama unavyoona kwenye ile picha pale.
Zama za chuma.
Kwa hiyo ilikuwa inatumika kama paipu kwa kupitisha hewa wanapochochea ule moto, mwisho wa siku wanaosha chuma hii.
Okay, tutaenda kuiangalia. Sogea kidogo na kamera hapa waangalie. Zama za chuma hizi.
Kwa kama unavyoona hapo hivyo ni masalia ya ile chuma, mara nyingi wanaita slags, zile ambazo shayeyusha masalia yake yanabaki, lakini ukishapata ile chuma pure ndio unapeleka hapo kwa ajili ya kupata vitu hapo.
Bana bwana.
Kama unavyoona majembe, shoka, nyengo, hivi vyote vilikuwa vinatumika, lakini mpaka sasa bado vinaendelea kutumika katika maeneo
Vina muda gani? Kwa vimeisha sana.
hivi. Unaona kama vimeisha sana. Ushahidi wa zama za chuma kwa Tanzania na eneo hili umetoka miaka 700.
700.
700 kuja huko kwa hivi vingine, kwa sababu hatujavideti mwaka, kwa sababu kutokana na kwamba bado vinaendelea kutumika mpaka sasa. Yaani unaona majembe jamii huku ndo majembe yanayotumika.
Ni kweli mpaka leo tunatumia majembe.
Shoka hizi unaona, nyengo umeona kama inavyoonyesha picha pale.
Bwana.
Unaona hivi vyote vinatumika, lakini huku ni chungu kinaitwa chungu jiwe.
Okay. Okay. Chungu jiwe. Kile pale kile kinaonekana pale tunakiona.
Jiwe limechongwa, wamekuja kutengeneza kitu kama hicho hapo.
Ni jiwe.
Jiwe hilo ni jiwe kama jiwe kawaida, wamelichonga kwa ajili ya kutumia.
Okay, tunashukuru sana.
Bado tunaendelea.
Tuchukue ile picha pale ya ulituambia nani.
Hivi ndo namna sasa kupitia zile pale ndo hapa tunakuwa, huu ni moto wa kuyoshia chuma, na hizo unavyoona vifaa, shoka, majembe, wanachochea moto. Hizi mabomba nilikuwa nakuonyesha pale ndo wanaweka huko pembeni, alafu huko mwisho anakuwa kuna mtu anachochea ule moto, kwa anapitisha hewa maana kwa maana hiyo.
Okay.
Kwa ndo kama hivi shaponda, unajua chuma kikipata moto kinakuwa kilaini, ndio unaanza kukiponda ponda kutengeneza hivyo vitu, labda kutaka kushape kutengeneza jembe, shoka, natumia yote.
Bana.
Kwa hiyo teknolojia tunayo toka zamani hata kabla wazungu hawajafika.
Bana bwana. Nashukuru sana.
Sawa sawa. Sasa hapa pia kuna hii sehemu hapa, hii ni daraja la Mungu.
Okay.
Daraja la Mungu.
Liko Mbeya, sijui kama umefika Kiwira.
Ili liko Kiwira.
Kiwira, daraja la Mungu, na hizi taarifa zake unazo nyingi kama umewahi kufika.
Nitawatembelea siku moja.
Sawa.
Nitawatembelea nipate mawili matatu.
Hapa ni machimbo ya chumvi, kijiji cha Itumbula kwa Momba.
Momba. Bana hapa na pia nitawatembelea na niko njiani napafahamu.
Pia naenda hapa ndio hizi sasa shoka zenyewe.
Bwana tunashukuru sana. Asante sana. Okay. Karibu karibu tuende tufanye. Okay.
Hapa pia ni vitu tu vya matumizi ya kawaida. Sasa ukiangalia sasa hivi tunakuwa na unga, tunasaga labda tunakula. Toka zamani pia tulikuwa tunasaga, sasa tulikuwa tunatumia vitu gani? Sasa vitu tulikuwa tunapika pia, sasa hivi tunatumia sufuria. Zamani tulikuwa tunatumia vitu gani? Kwa hapo ndio unaweza kuviona kuna mawe. Haya ni mawe ya kusagia nafaka.
Okay.
Mawe ya kusagia nafaka, labda unga, unasaga mahindi, ulezi kwa ufupi.
Okay.
Unasaga kupitia hivyo kama picha inavyoonyesha hapa. Namna unasaga. Lakini huku kuna vyungu.
Chukua sisi.
Kuna vyungu.
Concentrate na sisi.
Kuna vyungu pale kama unavyoona, kuna vyungu hapo vingi, kazi tofauti tofauti zinajulikana. Kuhifadhi maji, nyingine ya kupikia kama kawaida, tulikuwa tunapikia. Kwa unavyoona hizo picha zina demonstrate matumizi ya hivyo vitu unavyoviona hapo ndani. Kwa mfano hivi vyungu sasa hapa tumeweza pia kuvitofautisha vyungu vya sasa na vyungu vya zamani.
Vya zamani.
Namna tunavyotofautisha kwanza ni aina ya teknolojia walikuwa wanatumia kuvilemba, ile kuweka decoration yake.
Okay.
Kwa mfano hivyo vya sasa wanapaka rangi kama hiki unakiona, lakini vya zamani walikuwa na vikevu, yani wanavichora chora michoro mbalimbali kama vile unavyoona pale.
Sasa.
Unaona? Hiyo ndio sehemu tutakuwa tumefanya, tuendelee.
Bwana, nashukuru sana.
Okay, sawa.
Okay, kuna vitu vingi sana vya kujifunza hapa.
Sehemu nyingine pia ni hapa, kwa kule nyuma ni vikapu vya kawaida tu kama tunabeba, unaweza kubeba mahindi, kubeba nini, lakini hii ni sahani pia ni bakuli ambayo mara nyingi sana baba anatakiwa pakuliwe chakula kupitia hii. Kwa kama ni sahani hii hapa katikati.
Bakuli. Bana.
Lakini hivi pembeni vilikuwa vinatumika kunywa pombe.
Kwa hiyo hicho tulikuwa tunasema iko kwa chakula hicho.
Hiki chakula hivi kwa ajili ya pombe.
Pombe.
Ikiweka humo haivuji.
Haivuji hapo.
Haivuji. Pombe kwa nakumbuka toka zamani. Pombe ilikuwepo.
Tumeanza zamani sana mambo hayo.
Kwa pombe ikiweka humo haivuji. Kwa unaweza kwa watu watatu wanne, kila mtu
Kila mtu anachukua mrija wake hapa anamaliza shughuli yake.
Shughuli inaendelea.
Wacha.
Hapa pia sehemu nyingine. Hizi ni sahani hapa chini ambazo chakula na nini, lakini Sahani za kuwekea chakula.
Hizi zilikuwa sahani kwa kipindi kile. Bana we.
Hapa ungo. Nisubiri hapo.
Haya. Hebu tutajie vitu ambavyo ukimwona unagundua ni chifu.
Kwanza ni aina ya mavazi anayovaa. Kwa chana mavazi pia kuna aina ya fimbo ya kichifu ambayo inaonyesha ishara ya kiuongozi. Lazima awe na wewe mojawapo, ndio kama unazoona zile pale fupi. Lakini ukiachana chifu pia, ukiachana nyumba ya kuishi anakuwa na nyumba mbili ya kuishi na nyumba nyingine ya kiutawala pembeni. Sasa hiyo nyumba ya kiutawala ndio inakuwa na vitu vingine, kwa mfano vibuyu vile vinawekwa dawa na vitu vingine vya kazi nyingine maalum kwa ajili ya matambiko. Kama unaona vile ngozi pale, zile ngozi umeziona zile pale? Hizo ngozi ni Jamii ya paka pori mara nyingi inaonekana.
Ile ni ngozi ya chui ni nini?
Huwa kwa chifu inatumika kama pia dawa hiyo. Hiyo ngozi inatumika sana, mtu kwa mfano ana allergy tuseme mwili unamwasha.
Bwana bwana.
Kwa chifu akikupaka hivi mwili unakuwa sawa. Kwa pia ni tiba hizo za watu bwana.
Asante sana.
Sawa, hii sehemu nyingine pia ni mke wake au mke wa chifu.
Okay.
Vitu muhimu mke wa chifu unaweza kumkuta navyo. Hiyo ni sketi yake, ni nguo moja ya thamani kubwa sana zamani ilikuwa nguo ya leather imepambwa, mbona shanga.
Hapo imepambwa, hapo imependeza hapo, sio mchezo.
Imependeza, Sio mchezo hapo. Hapo chini unavyoona kuna viti viwili akiwa jikoni anapika, kuna shanga hizo zinavaliwa pia na mke wa chifu. Hizo zinaonyeshwa kwa rangi, ikiwa nyekundu ipo wapi, akiwa nyeupe. Kwa mara nyingi walikuwa na tafsiri kwa rangi mbili, nyekundu na nyeupe. Kama hivyo kwamba akiwa nyeupe na hisi hayuko kwenye mzunguko wa hedhi, akiwa nyekundu ehe.
Bwana bwana.
Kwa hiyo chifu anakuwa
Ili nzuri tututumie na leo bwana siku hizi. Tunapata shida. Ili maana tunapata shida sana ili zitumike hadi leo hizi.
Shida. Inawezekana kisasa sasa hivi. Na hapa pia ni kiti kwa ajili ya wageni wanaomtembelea chifu.
Sawa sawa.
Kufika kwa chifu lazima akae kwenye kiti hapo. Hiki nahisi kini kazi inajulikana mpaka sasa hivi inatumika. Kuna kiti hapa kwa ajili ya matambiko. Mara nyingi matambiko huwa yanafanyika, wanafanya kina mama. Lakini matambiko mengi nilikuwa naamini labda tuseme wakizaliwa mapacha. Kabla hajakuwa watoto wanaweza wanaamini wanaweza kupata laana au wanaweza kupata shida au jamii ikapata shida. Kwa kabla hajakuwa kuna matambiko walikuwa wanafanya.
Wanatumia kiti hiki, kuna chungu wanaweka, wamama wanacheza, wanazunguka, yani kuna utaratibu wao na vitu vyao wanafanya, lakini miongoni mwa vitu wanatumia ni hiki hapa chini.
Sawa. Asante, nashukuru sana.
Kuna swali pia?
Ah, bana, umetisha sana. Wewe.